Ni siku nyingine tena, siku ambayo pengine wanamichezo tumepata majonzi makubwa sana baada ya kupata taarifa ya kiutofauti kabisa kuhusiana na alikuwa
Mfadhili.
mfadhili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga, Yusuf Manji, bilionea huyu. Muda si mrefu jioni hii ya leo Jumapili aliweza tukapata taarifa ya kwamba ameweza kufariki huko Marekani. Mimi nataka tuweze kuirudia historia nzima ya Yusuf Manji, mafanikio, changamoto katika kipindi ambacho yupo klabuni kwake Dar es Salaam Young Africa, lakini pia historia kubwa hasa ya Manji kwa siku hii ya leo. Pengine yule ambaye anatutazama apate kufahamu zaidi nini ambacho pengine amekipata Yusuf Manji amekifanya katika klabu hii ya Dar es Salaam Young Africa. Kwako David Pasco, huwa gani kwanza?
Bana poa, mimi niko vizuri kabisa, lakini kama ambavyo umesema, leo ni siku nzito kabisa kwa Watanzania kwa sababu tumepata pigo kubwa sana kwa mdau wa michezo ambaye ametutoka leo, Yusuf Mahbub Manji, ambaye yeye alikuwa mfadhili na mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, lakini ameshafanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, hasa katika sekta ya michezo, lakini pia hata katika masuala mazima ya uzalishaji viwandani. Ameajiri Watanzania wengi sana ambao waliweza kupata vibarua, kwa maana kwamba nafasi ya kuhudumu kwenye viwanda vyake ambavyo alikuwa navyo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukazungumza kwa namna moja ama nyingine, ukiachana na masuala ya soka, pia uwekezaji wake uliofanya vijana wengi wa Kitanzania waweze kusogeza maisha yao, kwa maana mkono uende kinywani, lakini pia na familia zao ziende vizuri kutokana na namna ambavyo tu aliweza kusapoti Watanzania wengi sana kwenye viwanda. Takriban zaidi ya Watanzania 300 walikuwa wanapata nafasi ya kuweza kufanya kazi kwenye viwanda vyake. So ni mtu mkubwa ambaye alionyesha mapenzi ya dhati kwenye nchi ya Tanzania. Lakini tumepata taarifa kwamba amefariki leo Marekani, ambako alikuwa akipatiwa matibabu kutokana na kusumbuliwa na maradhi, na hatimaye jioni ya leo ametutoka. Taarifa ambayo imetikisa Tanzania kwa sababu ukipita kwenye mitandao ya kijamii yote sasa hivi wanamzungumzia Yusuf Manji. Kwa nini watu wengi wamepata mshtuko na simanzi kubwa kwa Yusuf Mahbub Manji? Nimejaribu kugusia hapo namna ambavyo Watanzania wengi wamenufaika na kupata ajira kwenye makampuni yake, lakini pia Yusuf Manji alijizolea umaarufu mkubwa sana mara baada ya kuingia kwenye masuala ya mpira. Wengi wanaweza wakasema kwamba Yusuf Manji aliingia Young Africans kama kiongozi mwaka 2012, lakini takriban miaka 13 Yusuf Manji alikuwa kama mwanachama tu wa klabu ya Young Africans ambaye yeye alikuwa tu anaisupport klabu na nini na vitu kama hivyo, lakini rasmi alienda kuwania nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Young Africans mwaka 2012. Kuna story tamu kidogo ambayo inavutia kwa Yusuf Manji, kipi ambacho kimepelekea yeye akawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans. Yanga alikuwa anapitia kwenye misukosuko sana kipindi hicho cha nyuma. Yanga walikuwa wanasuasua kiuchumi, hata sajili ambazo walikuwa wanazifanya zilikuwa sajili za kawaida sana, kwa maana kwamba watu wanachanga ndio Young Africans iweze kufanya usajili, lakini pia kulipa mishahara. Hata wachezaji walikuwa wanapata stake ndogo sana. Young Africans walikuwa na struggle kweli kweli. Sasa yeye akiwa kama mwanachama akawa anaona hiyo scenarios ambazo Young Africans wanapitia. Kwa wakati ule yeye priority yake kubwa ilikuwa sio kwenye masuala ya kuwekeza na kuisaidia timu, lakini mapenzi aliyoanza kuyajenga na klabu Young Africans kwa miaka 13 kabla hajaingia kama kiongozi yakamsukuma mapenzi yake ya dhati kwamba wai na mimi nisiguse kwenda kutafuta nafasi hii nikaisaidia timu. Lakini kuna story tamu behind ilichosababisha yeye akaenda kutafuta nafasi ya mwenyekiti. Mwaka 2012 Young Africans walicheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Mechi ambayo ilimalizika kwa Yanga kupigwa goli 5-0. Mechi ambayo Emmanuel Okwi alifanya balaa, hadi Kaseja alifanya balaa pale, kina Sunzu, si ndio? Ile ni mechi ambayo ilifanya Yusuf Manji kuumia zaidi, akaona kwamba Simba wamewekeza, ndio maana wameweza kuibuka na ushindi kutokana pia na sajili ambazo wanazifanya, proper camp, lakini pia hata makocha na benchi la ufundi kwa ujumla wake, uwekezaji ambao Simba waliufanya, wakaona inawezekana Simba waliwazidi katika eneo hilo. Hata kama Simba kipindi hicho bado Mohamed Dewji hajaanza kudonate au kuweka mzigo kama ambavyo walikuwa wanafanya, lakini kulikuwa kuna watu wa nyuma walikuwa wanafanya kazi yao kama kina Azim Dewji na watu wengine walikuwa wanaishika Simba wanaisupport kama kina mzee Abdulaziz Abudi.
ambaye ni mbunge wa jimbo la Morogoro mjini pale, naye pia alikuwa anahusika kuisupport Simba kipindi hicho. Simba akienda kuweka kambi pale Morogoro, yeye ndo alikuwa analipia gharama za hoteli, vyakula, safari na kila kitu. Kwa hiyo Abudi pia alishawahi kunipa hiyo story ya Simba kipindi ambapo Simba wanajitafuta. Kwa hiyo Yanga walipokula zile chuma tano 2012, Yusuf Manji hapo hapo akagombea nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Wakampa hiyo nafasi, akachaguliwa, akawa ndo mwenyekiti rasmi wa klabu ya Young Africans. Sasa kipindi alivyoingia tu katika nafasi yake hiyo, alianza kubeba mataji mfululizo. Ina maana kumbe alikuwa anasoma mchezo nje. Wakati watu wanafanikiwa, wa upande wao wakagundua kabisa kwamba changamoto ilikuwa iko sehemu gani: kusajili wachezaji wazuri, kulipa wachezaji mishahara, kuwa na kambi nzuri, kuwa na makocha. Ndo kipindi cha kina Hans van Pluijm ambapo aliweza kumleta pia kocha huyo, na unaona kabisa kwamba ndo kipindi ambapo Young Africans ikaanza kutengenezwa ya kina Mbuyu Twite, Vincent Bossou, Yanga fulani tishio ya kina Donald Ngoma. Sijui unakumbuka vizuri. Uzuri hivi vitu mimi sivigugo kwa sababu tayari ufahamu wangu ulikuwa kwenye masuala ya mpira, kwa sababu ukijaribu kuangalia 2012 mi tayari niko tayari nafuatilia na naujua mpira, ingawa ilikuwa bado sijasomea na siko kwenye engo hii ya uandishi wa habari, lakini kwa janki ambaye napenda kufuatilia mpira. So akaingia pale miguu yote. Mara baada ya kuingia bana, akatoa mataji mfululizo, misimu mitatu mfululizo, akapiga treble pale pap pap. Simba akarudi kule walikokuwa wametoka. Sijui naelewa vizuri kipindi chake hicho. Na nakumbuka Azam akaja akachukua taji 2016 17. Unaelewa vizuri?
Azam ya moto.
Azam ya moto. Azam ya moto, Azam ya kina ya jamaa moja alikuwa anaitwa Kipre Tchetche, Kipre Balu.
Hatari sana. Hatari.
Nakumbuka eh? Kina John Bocco hao, kina Manula, kina Kapombe, sio?
Hairudi tena ile Azam.
Ile Azam kuipata, Azam ile ilikuwa ina matawi.
Hii nasikia ilikuwa ina matawi.
Azam sasa hivi bana, Azam ishakuwa imeshaanza kupita kwenye mizizi ya Simba. Sasa Simba alikuwa anapigwa mande na Azam, huku Yanga anachukua, alafu Azam anakuja na overtake. Azam alivyochukua, Yanga akakosa ile ya nne ambayo Simba ndio service ameongoza mara nne, alafu Yanga anataka kufanya comeback. Azam akaharibia Yanga shughuli pale.
Akaingia katikati.
Simba ndo akaenda shirikisho, Azam akaenda ligi ya mabingwa. 2016 katika historia ni Young Africans wakachukua tena ubingwa, ambapo ulikuwa ubingwa wa mwisho kwa Yusuf Mahbub Manji ambaye kwa sasa amepumzika. Young Africans wachukua ubingwa kwenye mikono yake ndani ya misimu mitano akiwa kama mwenyekiti, akichukua mataji ya ligi kuu manne. Kwa maana akichukua ligi kuu mataji mara nne, si ndio? Mara tatu mfululizo akavuka, afu akaja akachukua tena. Sasa katika hiyo ni misimu mitano tu ya utawala wake, yani miaka mitano utawala wake ameshachukua mataji misimu minne. Sasa hapo kilichotokea ni kwamba ilipofika 2016 nakumbuka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, miongoni mwa vitu ambavyo wanayanga hawatakuja kuvisahau ni kwamba Yanga sio kwamba alikuwa imara sana kiuchumi, ni kwa sababu yeye ndo alikuwa anaweka pesa pale, alikuwa ni supporting Africans kwa hali na mali. Akaamuru mashabiki wa Yanga waingie bure kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Akaulizwa maswali na waandishi wa habari, ile interview nilikuwa naifuatilia, anaulizwa maswali kwamba kwa nini umeamua hii mechi iwe bure? Akasema natamani mashabiki wananchi Young Africans wote wapate nafasi ya kwenda kutazama mchezo, kwa sababu sisi viongozi tumekubaliana kwa pamoja, Young Africans mashabiki waingie wakaujaze uwanja washangilie timu yao. Wakati TP Mazembe ya moto kweli kweli, tunatamani ule uwanja uwe kijani na njano ili tuweze kuwapa hamasa wachezaji. Mchezaji shabiki ni mchezaji wa 12. Akaambiwa uone kwamba mnapoteza zaidi ya milioni 300. Kwa maana mashabiki wangeingia uwanjani means Yanga wangepata gate collection, mzigo mkubwa kabisa. Akasema kuna wakati pesa sio kila kitu, lakini furaha ndio kila kitu. Kwa hiyo yeye lengo lake ilikuwa mashabiki wa Yanga wapate ile furaha. Akaulizwa uone kwamba mashabiki wengine watavamia, ina maana kwamba sio Yanga tu atakayeingia, wataingia Simba, wataingia sio Azam, wataingia TP Mazembe wenyewe, mashabiki wao wataingia free ambao wako hapa Tanzania. Akasema mashabiki wa Yanga ni wengi sana nchi hii, kwa hata kama wataingia wengine bado hawataathiri ile vacuum, ile atmosphere ya mashabiki njano kijani, bado Yanga watakuwa wengi. Lakini akasema Mashabiki wa Simba pia wanaruhusiwa kuingia kwa sababu pia wao ni Watanzania. Waingie wakasupport wakaangalie mchezo. Majibu yake alikuwa anatoa kwa ufasaha sana. Mara baada ya hapo ile mechi ikapigwa, nakumbuka hadi mageti akavunjwa, mashabiki wa Yanga ikaeka nyingi sana. Mara baada hapo ile mechi Yanga akapigwa goli 3 bwana na TP Mazembe pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga bwana akachezea bwana. Yanga akiwa mwenyeji kwenye ule mchezo, Yanga akachezea goli 3-1. Magoli ya mwamba mmoja tu boli, lakini mwingine ni Rainford Kalaba. Rainford Kalaba alizua story juzi kati kama nakumbuka pale Zambia kama nakumbuka. Kwa hiyo Rainford Kalaba akawapiga Young Africans chuma hizo, chuma mbili. Bao pekee la Yanga la kufutia machozi lilifungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe. Halikufua dafu kwa maana kwamba waliumia katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki ambao walifurika kweli kweli. Yusuf Manji akiruhusu mashabiki kuingia bure na wakachezea hizo chuma za kutosha. Yanga sio kwamba walikuwa wana wachezaji, walikuwa na watu, lakini ndo walizidiwa. TP Mazembe ilikuwa ya Moise Katumbi ya moto sana. Kina Kalaba kama ambavyo umesikia majina hayo. Sijui unaelewa vizuri, ya moto sana. Yanga wakawafuata Mazembe kule wakachezea pia goli 1-0. Kwa hiyo hiyo ndio Young Africans ambayo ilikuwa ya moto kwa kipindi hicho. Na ndio kipindi ambapo Jerry Muro akiwa afisa habari wa klabu Young Africans alikuwa anatamba vibaya mno.
Sana mno. Watu wakawa maji vizuri.
Wanywe maji vizuri. Alikuwa anakuja na maneno yake fulani tu, ila nasi sijui nini nini, mara anakuambia Simba wa matopeni, Yanga wa kimataifa. Ile Yanga wa kimataifa imetokea kwa Jerry Muro, kwa maana kwamba Yanga walikuwa na paa misimu mitatu mfululizo sana.
Manara alipata tabu sana.
Sababu Yanga misimu mitatu, imagine wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, wanapaa tu angani, alafu Simba wana struggle huku chini. Simba yenyewe nafasi ya pili kwa kuipata ni issue, unaelewa? Wanakuja tena msimu wa 4, kwa maana kwamba anaenda ligi ya mabingwa, bado anawatambia Jerry Muro. Kipindi hicho ilikuwa kipindi ambapo Jerry Muro, na hata leo mimi naamini miongoni mwa watu ambao watakuwa wameumia sana ni pamoja na Jerry Muro ambaye alikuwa ni afisa habari wa klabu Young Africans wa kipindi hicho, maana alikuwa anajigamba anajinasibu kwa sababu timu yao ilikuwa bora, lakini pia Yusuf Manji alikuwa anaiwezesha Young Africans kwa kila hali, kambi nzuri, wachezaji walikuwa wanalipwa. Kuna kipindi wachezaji walikuwa hawapati mshahara, wanapata kiduchu sana, pesa fulani tu ambayo ina sabuni, vitu vidogo vidogo haviwezi kukidhi. Yusuf Manji akaja na ajenda kwamba wachezaji waanze kulipwa mishahara mikubwa. Hii ndio kauli kutoka kwenye kinywa chake, ndio maana ukakuta imesetiwa standard pale, mchezaji wa kimataifa alipo kiasi fulani, mchezaji mzawa alikuwa alipo kiasi fulani kutokana na performance yake pia na takwimu zake huko alikotoka. Manji huyo. Kwa Jerry Muro alimtambia sana Haji Manara wa matopeni, wa mchangani, wale wa kimataifa na mambo kama hayo. So Manji alikuja kujiuzuru 2016. Maneno alikuwa mengi sana. Kila mtu mara anaitaka atoke, watakuja watu wengi. Manji yuko hapo, ndo maana vigogo wengine hawaji kuweka pesa, ya mabilionia wapo wa kutosha.
Vuguvugu likaanza.
Maneno akawa mengi sana. Nakumbuka, sitaki kuwataja wengine washatangulia mbele za haki ambao pia walikuwa wanaleta songo mbingo. Hawamtaki Manji. Kila si unajua tena akishakuwepo tajiri kama sasa hivi kipindi kile ambapo tulisikia habari za Simba kwamba Mohamed Dewji atoke, si nini na nini, atoke, atuachie timu yetu, anatutishia, atoke. Sasa yale alikuwa yalimkuta Manji pia.
Yanga. Yaani hizi timu ni kama ni kuna watu ambao wanahitaji kama wanaona wanufaiki nazo, wanaanzisha namna yoyote ili kusudi nao pia mirija ya fedha iweze kuyapitia kidogo.
Choko choko. Wapate. Kwa sababu waliona mirija imekatwa. Awali walikuwa na uwezo alau na wao pia kupenyeza wachezaji wao 10% bwana fulani, mchezaji fulani mzuri bwana, wewe ukienda pale 10% yangu au vipi?
10% tunaita. Unalipa milioni 100 lakini yako 20.
Sasa tunaishi, watu walikuwa wanaishi hivyo. Sasa mirija imekatwa, Manji analeta wachezaji yeye mwenyewe, analipa wachezaji signing fee, anawalipa wachezaji mishahara, bonus, kila kitu. Na ni miongoni mwa kiongozi aliyokuwa alianzisha mifumo ya bonus.
Okay.
Wakati huo Simba wana struggle huko, hawajui bonus, hawajawahi kujua bonus ni nini, wanakula matango. Yeye alishaanza kulipa tu bonus. Ukifunga goli, tukishinda bonus hii hapa. Mwamba alikuwa anatoa pesa kweli kweli. Lakini matangazo yake alikuwa yanatangazwa kwenye jezi. Ukiangalia kwenye jezi ya Young Africans hapa mbele ilikuwa ni Quality Group. Nakumbuka eh? Ya, kwa hiyo alikuwa anafanya kwa mapenzi sana. Sasa akaachia nafasi mara baada ya kuona maneno ni mengi na nini na nini, akaachia nafasi sababu pia walianza kuzusha maneno kwamba atatokea mtu, watu wako nyuma, matajiri wako tu, yani Manji akikubali tu kuachia nafasi watakuja watu. Oya. Mare Manji alivyoachia tu ile nafasi, alivyojiuzulu tu.
16 17.
2016 17 twende mpaka 20 21.
Hai.
Hakuna mtu aliyejitokeza Yanga.
Ndio kipindi ambacho watu huja kukisahau kwa wana Yanga.
Kabisa kabisa, kwa sababu alikuja kusema kwamba watakuja kutokea watu. Unajua leo ni kipindi cha msiba, sitaki kuongea kwa sauti sana eh.
Tunamwenzi, tunasema kwamba kifo, yes, tunaongea mazuri yake hata mabaya yake, lakini tunasema kifo ni kwa kila mtu, lakini marehemu asemwi.
Tunamwenzi. Mazuri yake, tunaongea mazuri yake. Kifo ya marehemu asemu. Na of course mabaya bana, mabaya Mungu ndo atahukumu. Binadamu pasi kusema mabaya ya mtu akiwa ameondoka. Na mabaya yanakusaidia nini? Wewe chukua yale mazuri, nenda nayo, mabaya nini?
Mazuri mabaya.
Yanakuhusu nini? Kwa hiyo bwana Simba akawa anakula msoto, yeah, Yanga akawa anapepea. Sasa issue ilivyotokea ni kwamba alivyoachia tu nafasi, alivyojiuzulu, hakuna tajiri aliyokuja kuweka pesa pale Young Africans. Lakini kulikuwa kuna maneno kwamba akiachia tu nafasi watu watakuja, watu wako nje wana pesa, wana kila kitu.
Watu wanaita kama ambavyo sasa hivi kwa Simba yani.
Kwamba Simba akiondoka Mo bana, nani tena atajwa hadi majina.
Watu wapo na wanatajwa kabisa na majina.
Nani yuko pale, nani yule wa Mtwara wa gesi yule yupo pale.
Dangote
Dangote yupo bwana. Mara Bakhresa yupo atachukua timu. Hebu aache Mo uone kama watu hawajasugua meno, kwa sababu hii ni mfano mzuri. Kama watu walikuwepo huko nyuma kabla Manji hajaingia walikuwa wapi? Okay, Manji sawa, ameingia ameachia nafasi. Haya, hawa waliokuwa wanasema kwamba wapo, wako wapi ambao wangekuja kuisaidia timu? Yanga ndio wakaanza kuhangaika na mabakuli tena. Hangaika na mabakuli kweli kweli tangu pale Yanga hajagusa nge ubingwa. Simba 2017 18 anaanza kusomba mataji hadi 2020 21 anamaliza kila kitu, anasumbua pale. Misimu minne mfululizo Simba anatesa Yanga, anachangishana mabakuli, wanachangishana mabakuli mikoani wapi na wapi ili waweze kusajili wachezaji. Unakuta kina Ipe, kina Sapong, kina kumbuka kina Patrick Sibomana.
na Yesu Bomana.
Unakumbuka ndo wachezaji walau Sibomana alikuwa kidogo anajua jua boli at least kuliko wenzake.
At least
Mwingine alikuwa kipindi hicho kina Lamine Moro akaingia walau kina Kindoki baadaye ndo baadaye Mwenye Zahera wanampata. Mwenye Zahera kwa mapenzi yake na yeye, yes, hana kampuni yote hapa Bongo lakini yeye kwa mapenzi yake akaanza kuleta wachezaji wake. Makambo akamleta yeye kwa gharama yake. Kina Molinga, sijui kina Kindoki, kina nani. Ndio maana wakati Makambo anaondoka anaenda hapo Jine, Horoya Jine, Yanga hajapata chochote, ile pesa alijilipa mzee. Alijilipa babako.
alichukua makoto yake kwa masiara hivi.
Alijilipa hela zake. Bwana mzee wa bo alijilipa pale.
Nitoe mimi huko nje nje alafu
Sasa ni mfano mdogo kwamba mpaka GSM anakuja kuingia imepita misimu mingapi?
almost mitano.
Tena wao wameshawishiwa. Wao wenyewe walikuwa hawana hata huo mpango.
Ushawishi umetoka mwingi sana.
Wameshawishiwa, ushawishi ulikuwa mkubwa. Mheshimiwa Anthony Mavunde na watu wengine, bana mzee, chukua timu hiyo. Lakini huko nyuma hata GSM wenyewe walikuwa hana habari na Young Africa. Hapa mambo yake wanauza magodoro, yani hana plani. Lakini baada ya ushawishi na nini, ndio Yanga amechukua ile pale, Yanga ndio inafaa vizuri. Watoke GSM, walete chokochoko, alafu waseme GSM atoke. Atoke GSM. Hata pale watapatikana watu matajiri wako nyuma. Oya. Watarudi kule kule walikotoka.
Nadhani hiki ambacho pengine kilichokuta Yanga Simba hawataka kujifunza kwa umakini sana, kwa sababu kupitia hiyo story ambayo Yusufu Manji marehemu alijaribu kuweza kutetea Yanga, lakini baadaye maneno yakawa ni mengi, akajaribu kuweza kukaa pembeni. Lakini kilichotokea ndani ya misimu minne mpaka mitano, Dar es Salaam Young Africa haikuweza kufanya vizuri kabisa mpaka hivi sasa, baada ya GSM kushawishiwa zaidi kama ambavyo umesema Free Bovu na kushikilia timu. Tunaweza kuona kwamba kwenye mpira sasa hivi inahitaji pesa. Nataka nifahamu historia gani kubwa kwa Manji ambayo pengine kupitia miaka yake yote aliyodhamini Yanga kama mdhamini mkuu na baadaye akaja kuwa mwenyekiti, unakikumbuka hasa katika vikao hivi vya vyama, I mean vikao vikuu, lakini pia hata kwa kumbukumbu yako yoyote?
Mimi bana kashikashi zao sizipendi. Vikao vilikuwa vina kashikashi. Kwa sababu nishakwambia wazee wa Yanga, wazee walikuwa tayari wanataka timu yao. Walikuwa wako kwenye nafasi ya kupata chochote kitu chini ya Yusuf Mahbub Manji. Kwa hiyo Songo Mingo lilikuwepo kubwa na nini, walikuwa wanataka kuvutia upande wao, kumtoa yule ili wao pia waweze kupata kitu, lakini mwisho wa siku hivyo ni vitu ambavyo vipo, sio Yanga, vipo Simba, viko popote pale. Kama Mo, unasikia kina Kaduguda, mzee kina Kilomoni, ushawasikia kina Kilomoni wewe. Kilomoni wewe waka sana, anataka Simba yake. Watu kibao, haya mambo yapo kote. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema mazuri aliyofanya ndo kama hayo niliyoelezea. Mengi ambayo yametokea hapo nyuma ni kutokana na wao wenyewe, lakini kwenye masuala ya football yeye ndo aliofungua, Yusuf Manji ndo aliofungua njia kwa hawa wafadhili wengine wa sasa unaowaona. Nakumbuka kauli yake aliongea.
Kwanza akataka kulia machozi.
Asalamu alaikum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini? Sio hela, sio. Na kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani.
Sawa. Tumalize kwa
Wow. Kiasi alichoacha Jangwani, moyo wake ameacha Jangwani.
sawa, naomba tumalize hili la Yusuf Manji kokote alipo, Mungu aendelee.
Kumrehemu, Mungu aendelee kumpumzisha zaidi, lakini pia amfutie adhabu za kaburi au ampunguzie adhabu ya kabri Yusuf Mahbub Manji, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao waliwapa furaha mashabiki wa Yanga, lakini pia na mpira wa Tanzania hata watu kweli. Sasa yeye akiwa kama mwanachama akawa anaona hiyo scenarios ambazo Young Africans wanapitia kwa wakati ule. Yeye priority yake kubwa ilikuwa sio kwenye masuala ya kuwekeza na kuisaidia timu, lakini mapenzi aliyoanza kuyajenga na klabu Young Africans kwa miaka 13 kabla hajaingia kama kiongozi, yakamsukuma mapenzi yake ya dhati kwamba wai na mimi nisiguse kwenda kutafuta nafasi hii nikaisaidia timu. Lakini kuna story tamu behind ilichosababisha yeye akaenda kutafuta nafasi ya mwenyekiti. Mwaka 2012 Young Africans walicheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Mechi ambayo ilimalizika kwa Yanga kupigwa goli 5-0. Mechi ambayo Emmanuel Okwi alifanya balaa, hadi Kaseja alifanya balaa pale, kina Sunzu, si ndio? Ile ni mechi ambayo ilimfanya Yusuf Manji kuumia zaidi, akaona kwamba Simba wamewekeza, ndio maana wameweza kuibuka na ushindi kutokana pia na sajili ambazo wanazifanya, proper camp, lakini pia hata makocha na benchi la ufundi kwa ujumla wake, uwekezaji ambao Simba waliufanya, wakaona inawezekana Simba waliwazidi katika eneo hilo. Hata kama Simba kipindi hicho bado Mohamed Dewji hajaanza kudonate au kuweka mzigo kama ambavyo walikuwa wanafanya, lakini kulikuwa kuna watu wa nyuma walikuwa wanafanya kazi yao kama kina Azim Dewji na watu wengine walikuwa wanaishika Simba wanaisupport kama kina mzee Abdulaziz Abudi ambaye ni mbunge wa jimbo la Morogoro mjini pale, naye pia alikuwa anahusika kuisupport Simba kipindi hicho. Simba akienda kuweka kambi pale Morogoro, yeye ndio alikuwa analipia gharama za hoteli, vyakula, safari na kila kitu. Kwa hiyo Abudi pia alishawahi kunipa hiyo story ya Simba kipindi ambapo Simba wanajitafuta. Kwa hiyo Yanga walipokula zile chuma tano 2012, Yusuf Manji hapo hapo akagombea nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Wakampa hiyo nafasi, akachaguliwa, akawa ndo mwenyekiti rasmi wa klabu ya Young Africans. Sasa kipindi alivyoingia tu katika nafasi yake hiyo, alianza kubeba mataji mfululizo. Ina maana kumbe alikuwa anasoma mchezo nje. Wakati watu wanafanikiwa, wa upande wao wakagundua kabisa kwamba changamoto ilikuwa iko sehemu gani: kusajili wachezaji wazuri, kulipa wachezaji mishahara, kuwa na kambi nzuri, kuwa na makocha. Ndio kipindi cha kina Hans van Pluijm ambapo aliweza kumleta pia kocha huyo, na unaona kabisa kwamba ndio kipindi ambapo Young Africans ikaanza kutengenezwa ya kina Mbuyu Twite, Vincent Bossou, Yanga fulani tishio, ya kina Donald Ngoma. Sijui unakumbuka vizuri. Uzuri hivi vitu mimi sivigugu kwa sababu tayari ufahamu wangu ulikuwa kwenye masuala ya mpira. Kwa sababu ukijaribu kuangalia 2012 mi tayari niko tayari nafuatilia na naujua mpira, ingawa ilikuwa bado sijasomea na siko kwenye engo hii ya uandishi wa habari, lakini kwa janki ambaye napenda kufuatilia mpira. So akaingia pale miguu yote. Mara baada ya kuingia bana, akatoa mataji mfululizo, misimu mitatu mfululizo, akapiga treble pale pap pap. Simba akarudi kule walikokuwa wametoka. Sijui naelewa vizuri kipindi chake hicho. Na nakumbuka Azam akaja akachukua taji 2016 17. Unaelewa vizuri?
Azam ya moto.
Azam ya moto. Azam ya moto, Azam ya kina ya jamaa moja alikuwa anaitwa Kipre Cheche, Kipre Balu.
Hatari sana. Hatari.
Nakumbuka eh? Kina John Bocco hao, kina Manula, kina Kapombe, sio?
Hairudi tena ile Azam.
Ile Azam kuipata, Azam ile ilikuwa ina matawi.
Hii nasikia ilikuwa ina matawi.
Azam sasa hivi bana, Azam ishakuwa kwenye, imeshaanza kupita kwenye mizizi ya Simba. Sasa Simba alikuwa anapigwa mande na Azam, huku Yanga anachukua, alafu Azam anakuja na overtake. Azam alivyochukua Yanga akakosa ile ya nne ambayo Simba ndio sasa hivi wameongoza mara nne, afu Yanga anataka kufanya comeback. Azam akaharibia Yanga shughuli pale.
Akaingia katikati.
Simba ndo akaenda shirikisho, Azam akaenda ligi ya mabingwa. 2016 katika historia ni Young Africans wakachukua tena ubingwa, ambapo ulikuwa ubingwa wa mwisho kwa Yusuf Mahbub Manji ambaye kwa sasa amepumzika. Young Africans wachukua ubingwa kwenye mikono yake ndani ya misimu mitano akiwa kama mwenyekiti, akichukua mataji ya ligi kuu manne. Kwa maana akichukua ligi kuu mataji mara nne, si ndio? Mara tatu mfululizo akavuka, afu akaja akachukua tena. Sasa katika hiyo ni misimu mitano tu ya utawala wake, yani miaka mitano utawala wake ameshachukua mataji misimu minne. Sasa hapo kilichotokea ni kwamba ilipofika 2016 nakumbuka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, miongoni mwa vitu ambavyo wanayanga hawatakuja kuvisahau ni kwamba Yanga sio kwamba alikuwa imara sana kiuchumi, ni kwa sababu yeye ndo alikuwa anaweka pesa pale. Alikuwa ni supporting Africans kwa hali na mali. Akaamuru mashabiki wa Yanga waingie bure kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Akaulizwa maswali na waandishi wa habari, ile interview nilikuwa naifuatilia. Anaulizwa maswali kwamba kwa nini umeamua hii mechi iwe bure? Akasema natamani mashabiki wananchi Young Africans wote wapate nafasi ya kwenda kutazama mchezo, kwa sababu sisi viongozi tumekubaliana kwa pamoja Young Africans mashabiki waingie wakaujaze uwanja washangilie timu yao. Wakati TP Mazembe ya moto kweli kweli. Tunatamani ule uwanja uwe kijani na njano ili tuweze kuwapa hamasa wachezaji. Mchezaji shabiki ni mchezaji wa 12. Akaambiwa uone kwamba mnapoteza zaidi ya milioni 300. Kwa maana mashabiki wangeingia uwanjani means Yanga wangepata gate collection, mzigo mkubwa kabisa. Akasema kuna wakati pesa sio kila kitu, lakini furaha ndio kila kitu. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa mashabiki wa Yanga wapate ile furaha. Akaulizwa uone kwamba mashabiki wengine watavamia, ina maana kwamba sio Yanga tu atakayeingia, wataingia Simba, wataingia sio Azam, wataingia TP Mazembe wenyewe mashabiki wao wataingia free ambao wako hapa Tanzania. Akasema mashabiki wa Yanga ni wengi sana nchi hii, kwa hata kama wataingia wengine bado hawataathiri ile vacuum, ile atmosphere mashabiki njano kijani, bado Yanga watakuwa wengi. Lakini akasema mashabiki wa Simba pia wanaruhusiwa kuingia kwa sababu pia wao ni Watanzania, waingie wakasupport wakaangalie mchezo. Majibu yake alikuwa anatoa kwa ufasaha sana. Mara baada ya hapo ile mechi ikapigwa, nakumbuka hadi mageti akavunjwa, mashabiki wa Yanga ikaeka nyingi sana. Mara baada hapo ile mechi Yanga akapigwa goli 3 bwana na TP Mazembe pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga bwana akachezea bwana. Yanga akiwa mwenyeji kwenye ule mchezo, Yanga akachezea goli 3-1. Magoli ya mwamba mmoja tu boli, lakini mwingine ni Rainford Kalaba. Rainford Kalaba alizua story juzi kati kama nakumbuka pale Zambia kama nakumbuka. Kwa hiyo Rainford Kalaba akawapiga Young Africans chuma hizo, chuma mbili. Bao pekee la Yanga la kufutia machozi lilifungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe. Halikufua dafu kwa maana kwamba waliumia katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki ambao walifurika kweli kweli. Yusuf Manji akiruhusu mashabiki kuingia bure na wakachezea hizo chuma za kutosha. Yanga sio kwamba walikuwa hawana wachezaji, walikuwa na watu, lakini ndo walizidiwa. TP Mazembe ilikuwa ya Moise Katumbi ya moto sana, akina Kalaba kama ambavyo umesikia majina hayo, sijui naelewa vizuri, ya moto sana. Yanga wakawafuata Mazembe kule wakachezea pia goli 1-0. Kwa hiyo hiyo ndio Young Africans ambayo ilikuwa ya moto kwa kipindi hicho, na ndio kipindi ambapo Jerry Muro akiwa afisa habari wa klabu Young Africans alikuwa anatamba vibaya mno.
Sana mno. Watu wakawa maji vizuri.
Wanywe maji vizuri. Alikuwa anakuja na maneno yake fulani tu, ila nasi sijui nini nini, mara anakuambia Simba wa matopeni, Yanga wa kimataifa. Ile Yanga wa kimataifa imetokea kwa Jerry Muro, kwa maana kwamba Yanga walikuwa na paa misimu mitatu mfululizo sana.
Manara alipata tabu sana.
Sababu Yanga misimu mitatu, imagine wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, wanapaa tu angani, alafu Simba wana struggle huku chini. Simba yenyewe nafasi ya pili kwa kuipata ni issue, unaelewa? Wanakuja tena msimu wa 4, kwa maana kwamba anaenda ligi ya mabingwa, bado anawatambia Jerry Muro. Kipindi hicho ilikuwa kipindi ambapo Jerry Muro, na hata leo mimi naamini miongoni mwa watu ambao watakuwa wameumia sana ni pamoja na Jerry Muro ambaye alikuwa ni afisa habari wa klabu Young Africans wa kipindi hicho, maana alikuwa anajigamba anajinasibu kwa sababu timu yao ilikuwa bora, lakini pia Yusuf Manji alikuwa anaiwezesha Young Africans kwa kila hali, kambi nzuri, wachezaji walikuwa wanalipwa. Kuna kipindi wachezaji walikuwa hawapati mshahara, wanapata kiduchu sana, Pesa fulani tu ambayo ina sabuni, vitu vidogo vidogo haviwezi kukidhi. Yusuf Manji akaja na ajenda kwamba wachezaji waanze kulipwa mishahara mikubwa. Hii ndio kauli kutoka kwenye kinywa chake, ndio maana ukakuta imesetiwa standard pale. Mchezaji wa kimataifa alipo kiasi fulani, mchezaji mzawa alikuwa alipo kiasi fulani kutokana na performance yake pia na takwimu zake huko alikotoka. Manji huyo. Kwa Jerry Muro alimtambia sana Haji Manara wa matopeni, wa mchangani, wale wa kimataifa na mambo kama hayo. So Manji alikuja kujiuzuru 2016. Maneno alikuwa mengi sana. Kila mtu mara anaitaka atoke, watakuja watu wengi. Manji yuko hapo, ndo maana vigogo wengine hawaji kuweka pesa, mabilionia wapo wa kutosha.
Vuguvugu likaanza.
Maneno yakawa mengi sana. Nakumbuka, sitaki kuwataja wengine washatangulia mbele za haki ambao pia walikuwa wanaleta songo mbingo. Hawamtaki Manji. Kila si unajua tena akishakuwepo tajiri kama sasa hivi kipindi kile ambapo tulisikia habari za Simba kwamba Mohamed Dewji atoke, si nini na nini, atoke atuachie timu yetu, anatutishia atoke. Sasa yale alikuwa yalimkuta Manji pia.
Yanga. Hizi timu ni kama ni kuna watu ambao wanahitaji, kama wanaona wanufaiki nazo, wanaanzisha namna yoyote ili kusudi nao pia mirija ya fedha iweze kuyapitia kidogo.
Choko choko. Wapate. Kwa sababu waliona mirija imekatwa. Awali walikuwa na uwezo alau na wao pia kupenyeza wachezaji wao 10% bwana fulani, mchezaji fulani mzuri bwana, wewe ukienda pale 10% yangu au vipi?
10% unalipa milioni 100 lakini yako 20.
Sasa tunaishi, watu walikuwa wanaishi hivyo. Sasa mirija imekatwa, Manji analeta wachezaji yeye mwenyewe, analipa wachezaji signing fee, anawalipa wachezaji mishahara, bonus, kila kitu. Na ni miongoni mwa kiongozi aliyokuwa alianzisha mifumo ya bonus.
Okay.
Wakati huo Simba wana struggle huko, hawajui bonus, hawajawahi kujua bonus ni nini, wanakula matango. Yeye alishaanza kulipa tu bonus. Ukifunga goli, tukishinda bonus hii hapa. Mwamba alikuwa anatoa pesa kweli kweli. Lakini matangazo yake yalikuwa yanatangazwa kwenye jezi. Ukiangalia kwenye jezi ya Young Africans hapa mbele ilikuwa ni Quality Group. Nakumbuka eh? Ya, kwa hiyo alikuwa anafanya kwa mapenzi sana. Sasa akaachia nafasi mara baada ya kuona maneno ni mengi na nini na nini, akaachia nafasi sababu pia walianza kuzusha maneno kwamba atatokea mtu, watu wako nyuma, matajiri wako tu, yani Manji akikubali tu kuachia nafasi watakuja watu. Oya. Marehemu Manji alivyoachia tu ile nafasi, alivyojiuzulu tu.
16, 17.
2016 17 twende mpaka 20 21.
Hai.
Hakuna mtu aliyejitokeza Yanga
Ndio kipindi ambacho watu huja kukisahau kwa wana Yanga.
kabisa kabisa, kwa sababu alikuja kusema kwamba watakuja kutokea watu. Unajua leo ni kipindi cha msiba, sitaki kuongea kwa sauti sana eh.
Tuna mwenzi, tunasema kwamba kifo, yes, tunaongea mazuri yake hata mabaya yake, lakini tunasema kifo ni kwa kila mtu, lakini marehemu asemwi.
Mazuri yake, tunaongea mazuri yake. Kifo ya marehemu asemu. Na of course mabaya bana, mabaya Mungu ndo atahukumu. Binadamu pasi kusema mabaya ya mtu akiwa ameondoka. Na mabaya yanakusaidia nini? Wewe chukua yale mazuri, nenda nayo, mabaya ya nini?
Mazuri mabaya.
Yanakuhusu nini? Kwa hiyo bwana Simba akawa anakula msoto, Yanga akawa anapepea. Sasa issue ilivyotokea ni kwamba alivyoachia tu nafasi, alivyojiuzulu, hakuna tajiri aliyokuja kuweka pesa pale Young Africans. Lakini kulikuwa kuna maneno kwamba akiachia tu nafasi watu watakuja, watu wako nje wana pesa, wana kila kitu.
Watu wanaita kama ambavyo sasa hivi kwa Simba ni watu wapo na wanatajwa kabisa na majina.
Kwamba Simba akiondoka Mo bana, nani tena atajwa hadi majina. Nani yuko pale, nani yule wa Mtwara wa gesi yule yupo pale.
Dangote
Dangote yupo bwana. Mara Bakhresa yupo atachukua timu. Hebu aache Mo uone kama watu hawajasugua meno, kwa sababu hii ni mfano mzuri. Kama watu walikuwepo huko nyuma kabla Manji hajaingia walikuwa wapi? Okay, Manji sawa, ameingia ameachia nafasi. Haya, hawa waliokuwa wanasema kwamba wapo, wako wapi ambao wangekuja kuisaidia timu? Yanga ndio wakaanza kuhangaika na mabakuli tena. Hangaika na mabakuli kweli kweli tangu pale Yanga hajagusa nge ubingwa. Simba 2017 18 anaanza kusomba mataji hadi 2020 21 anamaliza kila kitu, anasumbua pale. Misimu minne mfululizo Simba anatesa Yanga, anachangishana mabakuli, wanachangishana mabakuli mikoani wapi na wapi ili waweze kusajili wachezaji. Unakuta kina Ipe, kina Sapong, kina kumbuka kina Patrick Sibomana.
na Yesu Bomana.
Unakumbuka ndo wachezaji walau Sibomana alikuwa kidogo anajua jua boli at least kuliko wenzake.
At least
Mwingine aliokuwa kipindi hicho kina Lamine Moro akaingia walau. Kina Kindoki baadaye ndo baadaye Mwenye Zahera wanampata. Mwenye Zahera kwa mapenzi yake na yeye. Yes, hana kampuni yote hapa Bongo, lakini yeye kwa mapenzi yake akaanza kuleta wachezaji wake. Makambo akamleta yeye kwa gharama yake. Kina Molinga, sijui kina Kindoki, kina nani. Ndio maana wakati Makambo anaondoka anaenda hapo Jine, Horoya Jine.
Yanga hawajapata chochote, ile pesa alijilipa mzee. Alijilipa babako.
Alichukua makoto yake.
Alijilipa hela zake.
Masiara hivi.
Bwana mzee wa bo alijilipa pale.
Nitoe mimi huko nje ya nje alafu
Sasa ni mfano mdogo kwamba mpaka GSM anakuja kuingia imepita misimu mingapi?
almost mitano.
Tena wao wameshawishiwa. Wao wenyewe walikuwa hawana hata huo mpango.
Ushawishi umekuwa mwingi sana.
Wameshawishiwa, ushawishi ulikuwa mkubwa. Mheshimiwa Anthony Mavunde na watu wengine, bana mzee, chukua timu hiyo. Lakini huko nyuma hata GSM wenyewe walikuwa hana habari na Young Africa. Hapa mambo yake wanauza magodoro, yani hana plani. Lakini baada ya ushawishi na nini, ndio Yanga amechukua ile pale, Yanga ndio inafaa vizuri. Watoke GSM, walete chokochoko, alafu waseme GSM atoke. Atoke GSM. Hata pale watapatikana watu matajiri wako nyuma. Oya. Watarudi kule kule walikotoka.
Nadhani hiki ambacho pengine kilichokuta Yanga Simba hawataka kujifunza kwa umakini sana, kwa sababu kupitia hiyo story ambayo Yusuf Manji marehemu alijaribu kuweza kutetea Yanga, lakini baadaye maneno yakawa ni mengi, akajaribu kuweza kukaa pembeni, lakini kilichotokea ndani ya misimu minne mpaka mitano Dar es Salaam Young Africa haikuweza kufanya vizuri kabisa mpaka hivi sasa, baada ya GSM kushawishiwa zaidi kama ambavyo umesema Free Bovu na kushikilia timu. Tunaweza kuona kwamba kwenye mpira sasa hivi inahitaji pesa. Nataka nifahamu historia gani kubwa kwa Manji ambayo pengine kupitia miaka yake yote aliyodhamini Yanga kama mdhamini mkuu na baadaye akaja kuwa mwenyekiti, unakikumbuka hasa katika vikao hivi vya vyama, I mean vikao vikuu, lakini pia hata kwa kumbukumbu yako yoyote?
Mimi bana kashikashi zao sizipendi. Vikao vilikuwa vina kashikashi kwa sababu nishakwambia wazee wa Yanga, wazee walikuwa tayari wanataka timu yao. Walikuwa wako kwenye nafasi ya kupata chochote kitu chini ya Yusuf Mahbub Manji. Kwa hiyo Songo Mingo lilikuwepo kubwa na nini, walikuwa wanataka kuvutia upande wao, kumtoa yule ili wao pia waweze kupata kitu, lakini mwisho wa siku hivyo ni vitu ambavyo vipo, sio Yanga, vipo Simba, viko popote pale. Kama Mo, unasikia kina Kaduguda, mzee kina Kilomoni, ushawasikia kina Kilomoni wewe. Kilomoni wewe waka sana, anataka Simba yake. Watu kibao, haya mambo yapo kote. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema mazuri aliyofanya ndo kama hayo niliyoelezea. Mengi ambayo yametokea hapo nyuma ni kutokana na wao wenyewe, lakini kwenye masuala ya football yeye ndo aliofungua, Yusuf Manji ndo aliofungua njia kwa hawa wafadhili wengine wa sasa unaowaona. Nakumbuka kauli yake aliongea wakati wa mkutano wa Young Africans wakiwa nakumbuka uchaguzi, wakati wa uchaguzi kumpata Engineer Hersi, ndio aliongea kitu na akasema moyo wake ameuacha Yanga. Moyo wake sio muda mrefu, ni majuzi majuzi tu hapo.
Ameuacha Yanga.
Leo hii ni kweli moyo wake kweli kauacha. Huyo hapa anaongea.
Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini?
Hii hapa ina muziki eh? Hii hapa ina muziki. Hii hapa ina muziki, hausikii vizuri.
Lakini amesema moyo wake ameuacha Yanga.
Umeshasikia? Ameshasema hapo.
Yeah, moyo wake ameuacha Yanga.
Manji, karibu sana usalimie. Yusuf Manji, karibu sana.
Maulidi Kitenge alikuwa MC hapo. Kwanza kata kulia machozi.
Asalamu alaykum. Siku nyingi hatujakutana. Nashukuru nimerudi nyumbani. Nilisema siku moja Jangwani, utajiri sio nini? Sio hela, sio? Na kiasi nilichoacha Jangwani, moyo wangu nimeacha Jangwani.
Sawa. Tumalize kwa
Wow. Kiasi alichoacha Jangwani, moyo wake ameacha Jangwani.
sawa, naomba tumalize hili la Yusuf Manji kokote alipo, Mungu aendelee.
Kumrehemu, Mungu aendelee kumpumzisha zaidi, lakini pia amfutie adhabu za kaburi au ampunguzie adhabu ya kabri Yusuf Mahbub Manji, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao waliwapa furaha mashabiki wa Yanga, lakini pia na mpira wa Tanzania hata.